Taarifa iliyotawala wikendi hii ni kuhusiana na kuondoka kwa kocha Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ni Mbelgiji kwa uraia, ambaye baadhi ya mashabiki kila kona alikuwa akiakiniza kuhusu kuondoka kwake. Lakini pia kama ulikuja wasikilize, utawasikiliza pia na kuweza kujua adhma yake ni nini. Lakini mara baada ya hapo kumetoka tamko kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, akiwemo shabiki mmoja anaitwa Jimmy Kindoki, ni maarufu sana na baadhi ya watu pia naamini mnamfahamu vizuri. Sasa Young Africans kama wamefichua sasa chanzo cha kuondolewa kwa Mbelgiji Sven Vandenbroeck, ambako plani ya kumuondoa ni kama imekamilika sasa. Unaambiwa kumekucha, anaandika hivi, anacheka, anasema hatimaye yametimia na mchongo kamili uko hivi. Nimepewa mchongo na jamaa yangu mmoja wa Simba ambaye yeye binafsi hataki huyu kocha aondoke kwa sababu anasema watakuwa wanaanza upya kila siku. Sasa huyo mwana ameniambia kuwa leo kwamba Simba imefungwa ili kukamilisha fitina ya kumuondoa kocha huyo. Jamaa amesema kwa sasa Simba hawana sababu ya msingi kuambia wanachama wake sababu za kumfukuza kocha huyo. Bomu pekee walioegesha ni matokeo uwanjani ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania, na amesema wamefungwa ili mashabiki waje juu na baadaye mechi mbili wampige chini na timu wanapewa matola mpaka mwisho wa msimu. Najua mmezoea utani, lakini hili nawaambia si utani, na kabla hatujatukana jaribu kuuliza kwanza kwa kiongozi wako kama mnaaminiana. Narudi tena, mtafungwa ili kukamilisha zoezi la kuondoka kocha huyo kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa. Ikumbukwe Simba wanaelekea kwenye pambano mojawapo dhidi ya Mtibwa Sugar kule mji Kasoro Bahari Morogoro, ambako ni moja kati ya pambano nalo pia ambalo shabiki huyu Jimmy Kindoki anadai kwamba Simba itafungwa tena ili kuondoka kwa kocha huyo Sven Vandenbroeck, ambako inadaiwa ametengenezewa ni kama trick hivi imetengenezwa na baadhi ya watu ambao hawataki kumuona, lakini baadhi ya watu pia wanataka kumuona. Ikumbuke kocha huyo aliletwa chini ya Senzo Mazingisa, anazungumzia mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Na mara baada ya hapo ni kwamba kumekuwa na fitina za hapa na pale za kumtafutia ulaji Selemani Matola na kuweza kuwa kocha mkuu msaidizi mpaka mwishoni mwa msimu, kitu ambacho pia ni kama kinaelekea kufanikiwa ikiwa mara baada ya kufungwa dhidi ya JKT Tanzania. Na baada ya hapo anaelekea kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, na ilitakuwa ni moja kati ya pambano la kipimo lingine tena la kushuhudia kama tasalia Simba ama la. Lakini mashabiki mara baada ya mchezo kumalizika dhidi ya JKT Tanzania, nao pia wametoa tamko lao ama sauti zao kuelekea kwenye pambano hilo. Lakini mara baada ya pambano hilo, nini ambacho walitamani kukiona, nini ambacho wanatamani kifanyike? Lakini timu imeanza safari kuelekea Morogoro na Mlipili Yusuf amejumuishwa kikosini, akina Shomari Kapombe alikosekana wapo. Yusuf Mlipili amejumuishwa kikosini kwenye safari hiyo na ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakiuliziwa sana na mashabiki, na kwa sasa ameonekana kwenye safari moja na kikosi hicho kilichosafiri kuelekea Morogoro kwenda kukabili Mtibwa Sugar. Hawa ni baadhi ya mashabiki walikuwa wakiakiniza na kuweka bayana kuhusiana na hatima ya kocha huyo mara baada ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania.
Bwana, mimi naitwa Samuel Francis Katabalo, ni mkazi wa Kigamboni, ni wanachama wa Simba. Kusema kweli, uongozi wa Simba inabidi wajitathmini kwa huyu kocha. Huyu kocha haiwezekani wewe Kichuya kama Kichuya ni mchezaji ambaye wote tunamfahamu, lakini performance yake toka aondoke hatujui. Uwezo kumpanga kwenye game kama hii, Wings kampanga Luis, Wing anampanga Kichuya. Moja kwa moja unaingia kwenye kikosi. Afadhali ya Luis kwamba tulimuona Mapinduzi performance yake aliyocheza, lakini Kichuya ilikuwa inatakiwa mechi ya leo amisi. Hilo ni moja. Uwezo ukawacha mtu kama Chama, ukamwacha mtu Dilunga nje, Boko, unakuja kumchezesha striker mmoja mbele. Sisi tumeshazoea mfumo wetu wa double striker. Ushaelewa? Jaza viungo watu wacheze mpira. Timu haina performance. Watueleze uongozi wa Simba kuna nini kwenye benchi la ufundi? Tunateseka si mashabiki. Kuna nini kwenye benchi la ufundi? Kama kocha wamtaki au kama kuna tatizo apigwe chini. Sio tuchezesha mpira wa kipumbavu kama ule. Inatakiwa timu hata kama tunafungwa, hakuna timu isiyofungwa. Basi performance ionekane kwamba timu inacheza, ila wamezidiwa tu kwenye mpira. Lakini hii Tunaumia sisi mashabiki. Sasa tafadhali mtu ukae baa, ukae unywe pombe, ugonge kongolo yako, hela yako, ukae uangalie kwenye TV, nitoe 500 niangalie, na kuja kuisupport Simba alafu wanacheza mpira wa kipumbavu kama ule. Mimi naomba uongozi wajitathmini kabla wanachama, si ndio wenye timu. Si ndio wenye timu ujue. Kwa mimi naomba uongozi wa Simba wajitathmini kuhusu kocha. Kuna tatizo. Mimi langu ndio hilo.
Hii inayoambiwa kwamba mnabebwa leo ndio inaonekana kama imeonekana kabisa.
Hakuna mechi zote toka tumetoka Mapinduzi, Simba performance yake imeshuka. Wewe ukiangalia mechi ya Namungo tumeshinda kibahati. Ushaelewa? Tunakuja mechi ya Coast tumeshinda kwa bahati. Mechi unakuja mechi ya Polisi tumeshinda mechi kwa bahati. Hii mechi zote nne tunashinda kwa bahati. Performance ya Simba ni mbovu. Kwa hiyo mimi nachoomba wapenzi wa Simba tuendelee kuisupport timu yetu, lakini uongozi tunaomba ujitathmini kwa huyu kocha. Timu inakoelekea sasa hivi tunamalizia duru la pili. Duru la pili kuna changamoto nyingi sana. Kila mtu anataka kujiondoa kwenye kushuka daraja na sisi tunahitaji kupata ubingwa. Unaangalia mtani wetu kesho ana game, ameshaangalia leo opponent ya kesho atafanya nini. Kwa mimi nachoomba wapenzi wa Simba tuendelee kuishika timu yetu. Na vile vile tuendelee kuonesha changamoto. Mimi naumia sana, naumia sana mimi. Naumia sana, naumia sana.
Eh bana, kaka mambo vipi?
Fresh kaka mkubwa.
Vipi matokeo unasemaje? Timu leo tena imepoteza. Timu siku mbili zilizopita, game zilizopita ilikuwa inashinda lakini kwa tabu. Leo timu imefungwa Simba, unasemaje?
Tatizo kocha sasa tumuhitaji, si kocha tumuelewe kabisa, sababu sisi timu yetu mpaka sasa hivi yani inatupa ugonjwa wa moyo, inatupa maumivu makubwa kiasi kwamba sasa tuelewi yani tunafanya vipi. Kali siku zinavyoenda wanatuumiza, huyu kocha anatuumiza. Kwa nini anatufanyia hivyo? Yeye kama hataki aondoke, atoche timu yetu.
Kwani tatizo ni kocha, lakini watu wanapata nafasi hawafungi.
Hata wachezaji wenyewe wanaonekana wana sababu hiyo hiyo tu, kocha aondoke tu. Wanafanya kwa sababu nafasi ngapi wamepata? Lakini wanaonekana kocha nao hamtaki. Kwani kocha kwani hataki kuolana mwenzie na Matola? Au sio wakae kitu kimoja pambane, au sio? Wapange kitu kimoja wakaa wote sawa. Lakini kwa mchezo wana tayari kila siku sitakuwa tunaondoka na maumivu. Alafu sisi tuna hasira, ndio tuna mapresha. Sawa.
Unafikiri Simba leo kufungwa imekugharimu kitu gani wewe?
Tumeanza vibaya mzunguko wa pili, tumeuanza vibaya. Wewe fikiria hata jirani zetu wanasema hiyo, wanasema mzunguko wa pili umeanza vibaya kwa Simba. Sawa. Inatuuma, inatuumiza sana.
Lakini kuna watu walikuwa wanaona kama Simba inaonewa. Wewe unasemaje pamoja na timu?
Sio kweli, Simba ionewi, sio kweli. Ila tusipokuwa tu kocha anatuzingua.
Mzee, jina lako tafadhali. Ehe.
Mimi naitwa Rashid Ali Mohamed Kibosholi maarufu kama Kaburu.
Unasemaje matokeo haya? Jina lako? Kaburu. Timu imepoteza Kaburu, na wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba, inakuuma kiasi gani?
Inaniuma lakini ndio matokeo, lakini mimi naona kuna tatizo ndani ya Simba.
Matatizo.
Tatizo ni nini ambalo wewe kama shabiki hujui, shabiki kindakindaki kama wewe?
Kwanza naangalia masuala ya kiufundi, naona mwalimu huyu si sahihi.
Lakini uongozi uliamua kumtoa Uchebe ukamleta Sven. Wewe unasemaje sio sahihi?
Unaweza ukafanya mabadiliko yakawa mabovu, baadaye kuchagua nazi ukachagua koroma.
Okay, ushauri wako labda kwa uongozi wa Simba wanapokutazama.
Ushauri viongozi wa haraka sana wamuondoe mwalimu huyu, alete mwalimu mwingine.
Okay, unamwambiaje Senzo sasa? Kwa sababu Senzo ndo
Senzo hapa amebugi kumleta mwalimu huyu. Kwanza hata ukisoma CV zake inaonekana mwalimu hajawahi kufundisha klabu.
ni timu za taifa ndo alikuwa.
Alikuwa anafundisha. Kwa hiyo hana uzoefu na mambo ya klabu.
Yanga leo nafikiri leo watawacheka sana. Unajisikiaje mtaani kwako wale Yanga wenzako?
Ni kawaida kwa sababu ni mpinzani wetu na lazima afurahi.
Lakini tukubaliane kwamba matokeo ya mpira ni kufungwa, kushinda na vinginevyo.
Ni kweli, lakini ukiangalia performance ya Simba tokea mwanzo na sasa hivi tofauti.
Unasemaje?
Simba siku hadi siku kiwango kinashuka. Tofauti na Simba kwa sababu Simba imesheheni wachezaji wenye viwango vya juu. Kwa nini haichezi vizuri? Ukiangalia JKT na Simba ni mbingu na ardhi. Hata mchezaji mmoja mmoja ukiangalia wako fiziki.
Lakini fiziki JKT wako vizuri. Kwa hiyo kwa sababu ni timu ya jeshi.
Ndio maana tukasema benchi la ufundi linahitaji marekebisho. Wachezaji wetu hawako fiziki kama angalia kama JKT.
Kwa neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho. Neno langu la mwisho, viongozi wakae waangalie mapungufu ambapo warekebishe.
Ila kocha asiondoke.
Kocha aondoke. Kocha huyu hafai.
Ndio. Asante Kaburu.
Haya.
Ni mchezo. Simba ina wachezaji wazuri, lakini mchezo tuliocheza sio mzuri kutokana na kwanza kocha anatuangusha. Hakuna kitu ambacho kinachotusononesha kama ikiwa muda wa kufanya sabu unaona kabisa makosa mchezaji yani keshapotea. Kwa nini usimuingize mchezaji mwingine? Lakini yeye anasubiri mpaka watu wamwambie. Ila anasema hivi, kama mimi anijui, mimi yule kocha anaondoka.
Sisi nitaongea na viongozi wangu, lakini yule kocha ataondoka. Si bado kocha hatujapata.
Aondoke!
Haiwezekani sisi tunakuwa tuna wachezaji wa bei ghali.
Unafanya sababu mashabiki.
Alafu vile vitu, yani sababu zinazofanyika, Matola anashindwa kumwambia kocha kwa sababu kocha haongei naye. Na hizo habari tumepata leo kama Matola haongei na kocha mwenzie. Lakini ninachomwambia hivi, mi Kiingereza sijui, yeye Kiingereza anajua, lakini watamfikishia hizi habari. Lazima kocha aondoke. Sisi kocha bado hatujapata.
Abadilike.
Si unanielewa bwana? Mechi kama ile pale hata uniamshe mimi saa 10 za usiku.
Najua kupanga.
Si unanielewa? Yaani napanga mapema kabisa na shughuli inamalizika mapema. Si tunalala na viatu sisi, ingawa tumeshinda lakini tunaenda kulala na viatu. Si tunaumia. Si tunaumia.
Okay, ukija kuangalia aina mchezo, goli la kwanza, tathmini ambazo zinaonekana kwamba kama ni offside. Unazungumzaje goli la kwanza la John Bocco?
Nataka nikwambia hivi, Simba ni timu ya serikali. Wao kama wanaumia wacha waendelee kuumia, lakini sisi tunachotaka pointi 3 na tumezipata, basi hazina. Sisi hatuna tatizo na hilo. Si umeelewa bwana?
Fanya anajaribu kubadilisha wachezaji kila mechi. Sasa unapobadilisha wachezaji kila mechi, usibadilishe wachezaji zaidi ya wawili au watatu. Leo kabadilisha wachezaji watano. Kwa hiyo mwalimu pia anaonekana hana plan B timu inapofungwa. Amechelewa kufanya substitution. Kwa hiyo tuna mashaka mpaka na huyu Senzo mwenyewe. Katuletea kocha wa namna gani? Kocha hana uwezo kabisa. Kwa hiyo Senzo amuondoe huyu kocha. Kama atashindwa na Senzo mwenyewe pia ataondoka.
Ukija kuangalia tumeona leo ameweza kumwanzisha John Bocco. Meddie Kagere alikuwa yuko sabu, lakini mchezo uliopita mashabiki wa Simba walikuwa wanasema kwamba Meddie Kagere uwezo kama umeisha. Kwa hiyo walikuwa wanataka kwamba John Bocco aweze kuanza au ianzishwe double striker.
Hapana. Pale double striker Meddie Kagere na John Bocco, na katikati kwenye kukaba pale ni Fraga na Mkude, lakini mwalimu amebadilisha. Pale angeweka Fraga na Mkude, alafu mbele angeweka Meddie Kagere na Bocco.
Lakini Mkude ana kadi tatu za njano.
Bocco hajaisha. Mkude leo na kadi tatu na njano, sawa, akamweka Fraga, lakini leo anaonekana Shibobo hakuwa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa afanye substitution mapema. Mwalimu amechelewa sana kufanya sabu. Kama angefanya sabu mapema isingekuwa hivi. Alafu Haruna Shamte sasa hivi performance yake iko chini. Hawezi kuchezea Simba. Asante.
Okay. Okay, mambo vipi?
Safi, habari ya saizi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Performance ya Simba umeona vipi mchezo wake?
Mimi yani leo sijafurahiwa na performance ya Simba. Ila tu ninachokiomba tu kwa mwalimu, hizi mechi sasa hivi sio za kujaribu wachezaji, kwa sababu sisi kila mechi ni fainali. Namshukuru Mungu leo tumepambana, tumepata magoli mawili. Ila ninachowaomba tu mwalimu, yani ni bora angebaki Jiani kuliko Shamte. Shamte ajitume, ina maana Kapombe bado nampa nafasi. Ila ninachokiomba tu wana Simba, msikate tamaa, tuendelee kuisupport Simba. Timu bado tunayo nzuri, tuendelee kupambana. Mwalimu tuendelee kumpa muda, japokuwa na yeye aendelee kutufurahisha. Mwalimu hajatuconvince bado mwalimu. Sisi mwalimu hajatuconvince. Tunachotaka sisi Simba tunahitaji matokeo, sio matokeo ya jioni. Sisi tunahitaji mapema tuone mpira wetu. Sisi Simba.